Hello, karibu katika simulizi yetu ambayo inakwenda kwa jina la Binti Nasra. Ni kipande cha kwanza. Unaweza kuniunga na kuhakikisha una subscribe channel yetu ya VamTV Online ili tuweze kuwa wote mwanzo mwisho. Simulizi itakuwa na vipande vinne, lakini wahusika ni Binti Nasra mhusika mkuu, na mhusika mwingine ni Loveness, mdogo wake Nasra, na dada yake Nasra pia yupo, na mzee Jumbe pamoja na familia yote kwa ujumla. Pasina kusahau mtu anaitwa Wema, rafiki yake Nasra. Tutakwenda kufahamu kila kitu kilichokuwa ndani ya hii simulizi. Hivyo nakusihi kabisa ungana nami mwanzo mwisho. Ni love story it love no romantic. Kama upo na hali ambayo si njema, kuwa makini. Nadhani Mungu atatuongoza tukao wote mwanzo mwisho. Kilicho kizuri unaweza ukakibeba na kilicho kibaya unakiacha. Lengo ni kuelimisha jamii kwa ujumla na si kufunza matendo mabaya. Ungana nami mwandishi Lisa Mwala, mimi ni Mr. King Vam na kuletea kupitia chaneli yetu ya VamTV. Unaweza ukalike na kusubscribe channel yetu kisha ukashare na marafiki. Karibu sana. Naanza hivi. Kwa jina naitwa Nasra Jumbe, ni mzaliwa wa pili katika familia mzee Jumbe. Kwetu tulizaliwa watatu. Wa kwanza ni dada yangu anaitwa Grace ambaye tulipishana miaka 6. Wa pili mimi na watatu mdogo wetu anaitwa Loveness. Tulizaliwa mkoani Tabora, baba yangu akiwa Mnyamwezi mkulima tu na mama yangu Msukuma. Tulilelewa maisha ya kawaida sana, maana tulikuwa tunaishi kijijini. Dada yangu alikuwa mpole wa chini chini na mtulivu, japo alikuwa na yake ya ndani hata wazazi hawajui. Mimi nilikuwa mapepe tu sana, sikupenda, nilikuwa napenda maisha ya kitajiri na kujiona. Nasra anasema mimi ni kidada fulani hivi, yani naringa, najikuta kweli ndio nilivyo, hata sijui kwa nini. Dada yangu alimaliza kidato cha 4, mie nikiwa namaliza darasa la 7. Nikafaulu kusoma shule ya kata, wazazi wangu wakanisomesha vizuri, huku mdogo wangu Loveness akiwa darasa la 5. Nilifanikiwa kumaliza kidato cha 4 vizuri na bado sikuwa na mjua mwanaume. Japo nilikuwa na mapepe sana, nilipenda sana ngoma na mziki. Kukata mauno ndio zilikuwa kazi zangu. Yaani sherehe shuleni na mtaani zilinikoma mie. Ndio dansa. Baba yangu na mama yangu walinisema mpaka wakachoka. Wakawa wananiangalia sisikii, na kilichonisaidia kutowajua wanaume. Mapepe nilikuwa sitaki mwanaume wa kijijini, sababu wengi walikuwa wakulima au wachunga ng'ombe, wengine bodaboda, na pia wengine wapo wanacheza kamari kama vijiweni. Kama mjuavyo kijiji hivyo hawana pesa, wapo wapo tu. Nilikuwa naona hivyo. Nikikuwa nadharau sana, utafikiri mtoto wa doni, kumbe baba yangu kachala mbaya.
Nilikuwa nataka mkaka wa mjini na awe na kipato, hasa mtumishi hivi, maana hao najua kila mwisho wa mwezi uhakika wa mapena. Yaani mapene ni mkwanja pesa. Nilimaliza kidato cha 4 nikiwa bado bikra, mtoto sina habari, japo watu wengi walikuwa wananiona mapepe. Hivyo sijatulia. Watu wengi waliniambia mimi ni mrembo sana, maana nilijaliwa sura nzuri na shepu ya mama yangu ambaye alikuwa na mguu wa bia mnene na tako hips kubwa. Rangi yangu ilikuwa ya chungwa, sikuwa mweupe sana. Nilikuwa wakati tu, pia urefu wangu wakati, na sikuwa mnene japo shepu yangu ilikuwa nzuri mno. Nilikuwa navaa nguo za kawaida tu za kushona, vile wazazi wangu walikuwa na maisha duni. Dada yangu alivyomaliza chuo akaolewa Dar es Salaam, mimi nikawa nipo kule kijijini. Mume wake alikuja kujitambulisha tu na kutoa mahari, ila hawakufunga ndoa. Mie nilifeli darasa, yani nilifeli kidato cha 4. Hivyo nikawa nyumbani tu nasaidia kazi za hapa na pale. Nilikuwa na shoga wangu anaitwa Wema Kivuruge. Wema yeye alikuwa anapenda pesa kuliko hata mimi. Yeye haangalii sura wala kimo kwa mwanaume, anaangalia pesa baba. Akiona pesa anakubali tu. Mimi nilikuwa naangalia sura na pesa angalau. Lakini Wema hata vijana wa kijijini wakipata pesa anasepa nao, wakiishiwa anawamwaga. Siku moja tulienda kisimani kuchota maji. Wema yeye alikuwa tayari anawajua wanaume, akasema, shoga yangu, mwenzio nimepata bwana ametokea Dar, ananipenda huyo hatari. Nikasema ushaanza kuniogopea. Mtu wa Dar kaja huku kufanya nini? Wema akasema, kweli jamani, ni mwalimu wa sekondari wale ajira mpya. Nikasema hongera shoga yangu. Akasema ndo hivyo hivi, nikimaliza kazi leo nadanganya nyumbani naenda kulala kwake. Kwa mara ya kwanza nataka nimdatishe mshahara wake awe ananipa, na ikibidi anioe kabisa. Naenda kutumika shoga yangu, maana kanipa hadi hela za kununua nguo Jumamosi mnadani. Mwenzako mie nitanenepa, akasema Wema. Nasra anatueleza akasema, nikasema kakupa shingapi? Akasema kanipa 20,000. Nikasema kweli nakupenda bana. Nikasema na mimi nataka mwanaume mwenye pesa bana, awe ananipa pesa na mie Wema. Akasema Wema, akasema utampa tu, utampata tu. Mimi huyo simuachi hapa, nishatafuta malimao yangu naweka kunako, akigusa kitu kinabana kama bikra. Wewe. Afu naenda kwa bibi akanichanje kwenye kei, huku akigusa hatoki. Nikasema ndo ikoje hiyo? Akanielekeza kuwa kuna bibi wana ndugu anamchanja kwenye kinena na anapaka dawa akichanganya na asari, mtu hawezi nasuka. Mwanaume akimgusa tu hamwachi, maana utamu unakuwa kama asari. Nikasema na mie nataka. Akasema nitakupeleka twende kwanza tukapeleke maji. Nikasema poa. Akasema ila na wewe acha kuchagua sana, unachagua sana wanaume. Kama nini utakuja pata na hii mbovu. Tukacheka basi, tukachota maji tukarudi majumbani. Njia tuliongea mengi, ananieleza mambo mbalimbali atakayomfanyia bwana na mambo mengi bwana alivyomwahidi.
Huyo bwana wake. Nasra anasema nikaona wivu sana, ukizingatia Wema sio mzuri sana kama mimi, wala hanifikii. Tulienda kila mtu kwao, tukafanya shughuli zetu, nikaoga, Wema akanipitia, tukachukua bodaboda hadi kwa huyo mbibi. Nilikuwa mbali kidogo, yani ilikuwa mbali kidogo. Tukafika, Wema alikuwa mwenyeji kabisa, akaniongoza hadi kwa huyo mbibi. Tukasema shida zetu. Wema alilalamika anaachika mara kwa mara. Yule bibi akasema, Wema we unagawa sana, ndo maana dawa hazifanyi kazi ipasavyo, na ulichelewa sana kupata dawa, maana ilitakiwa kabla hujaanza wanaume ni kuchanje, hapo ndio utakuwa sukari. Lakini ulikuja kati tayari ushaharibika na ushaharibu bikra yako. Wema akasema sawa, ina maana ukiwa bikra utakuwaje? Bibi akasema ukiwa bikra inachanja mara moja tu, basi we utakuwa mtamu mpaka unakufa, mwanaume akigusa tu hakuachi. Utake wewe tena ukimbie. Wema akasema sasa nichanje hivyo hivyo, na nataka wanaume wenye pesa. Yule bibi akasema kama una nyota utawapata. Wema akavua nguo zake akachanjwa tu. Zamu yangu ilipofika, Nasra anasema sasa, zamu yangu ilipofika, yule bibi aliniangalia akatoka, akarudi na majani akaweka kwenye beseni na maji, akasema kaoge. Wema akanipeleka sehemu ya kuoga, ni kwenye kakichaka tu, nikaoga nikarudi, akachukua maji ya vuguvugu yana majani ndani, akaanza nikanda kiuno, akanikanda akasema, uko vizuri sana binti, nitakuchanja dawa, ila uwe makini usiwapange wanaume watauana. Nikasema sawa, nikalala. Manu akanichanja kwenye kinena, kinena sijui ni lugha gani by the way, kwenye K chale nne, maumivu makali sana, akanipaka dawa, niliumia sana. Akasema na hii dawa na kufukiza inakupa nuru. Nikasema sawa, nikafukizwa ile dawa, ilikuwa na harufu mbaya, amenifunika gubi gubi nusu nife, lakini nikatoka salama. Akasema haya, vaeni muondoke, mambo tayari. Nasra anasema nikasema sawa, maana Wema alisema nisiseme. Kumbe asante Wema. Aliweka shilingi 2000 chini akasema ndio gharama za kila kitu. Yaani inamaanisha hawa wa binti Nasra na Wema walikuwa kwa mganga wa kienyeji. By the way, nilishangaa Wema alipoweka 2000 tukaondoka. Wema alienda kwa ticha wake akalala huko. Kesho yake akaja msimulia, we jamani, jana nimelala naye ameniganda usiku mzima, yani nilikuwa tamu eti inabana. Akachanganyikiwa ticha akasema asijatumika sana, yani kaniona kama mpya vile, angejua nikawapanga. Fuso mbili zinajaa hadi kwenye mabomba, wanaingia wengine wananing'inia. Tukacheka na kugonga, nikasema wewe chizi sana Wema wewe. Akasema kweli shoga, wewe unanijua, ila raha mapenzi acha. Alikuwa ananishika nalia kimahaba, we ananibusu.
Yani nilienjoy, yani nampenda sana, anajua kutia kuliko wanaume wote niliwahi kuwa nao. Nikasema wache we. Akasema ndo hivyo. Akasema Jumamosi, kasema kuna rafiki zake wanakuja toka wilayani, hivyo anataka tuende nao mnadani. Kama vipi na wewe twende? Nikasema mimi sina nguo za kuvaa. Akasema nitakuwa zima zile zangu za dukani, zile za kuvutika zitakupendeza vile, una shepu nzuri. Nikasema sawa shoga yangu, nitadanganya nyumbani mapema. Basi siku zikapita, Jumamosi ikafika, tukajiandaa tukaenda huko mnadani. Unapanda gari au bodaboda kufika. Tukachukua bodaboda tukapanda mishikaki hapo, mimi sina hata mia, mwenye pesa ni Wema. Tukafika kule, tukaenda kwenye kibaa kimoja tukakaa. Mara huyo ticha wa Wema akaja, ndio nikamwona ni mkaka wa kawaida tu. Akaja na wakaka wawili, mmoja handsome sana, mwingine mrefu maji ya kunde, amejazia mwili, amevaa vizuri, kashika simu ya kutachi, na mwingine ni mfupi mnene. Nikavutiwa na huyo mrefu sana, maana ndiyo taipu zangu. Wakaja wakakaa, ticha akasema hivi, akamtambulisha wale wakaka, akasema hawa ni rafiki zangu. Huyu yule mrefu anaitwa Kendrick na huyu yule mfupi anaitwa Paul. Tukasema tunafurahi kuwaona. Akasema Kendrick anafanya kazi halmashauri, ni muhasibu tokea Da, na Paulo anafanya kazi TANESCO, yeye katokea Songea. Tukawasalimia, akamtambulisha na Wema kuwa ni mpenzi wake. Pia mimi kama rafiki wa Wema anaitwa Nasra, wakatusalimia pia. Sasa Paul alikuwa na sifa, ndo ananisemesha sana, si mnajua watu walivyo wafupi kwa kujitutumua. Mnisamee watu wafupi, Nasra anasema. Wakati mimi na ndoto na kwenda na Kendrick vile katoka Da na ana kazi nzuri. Yeye Paul wasongea wapi na mimi huko Songea si kama Tabora. Basi wakaagiza chakula tukala na vinywaji. Niliagiza soda maana sikuwahi kunywa bia, lakini Wema na wengine walikula na kunywa bia, tukaongea sana pale. Basi Kendrick alikuwa mkimya, yeye yuko busy na simu na stori kidogo. Baada ya muda Kendrick akatoka na ticha, wakaenda huko, tukabaki na Paul. Anaongea mno, ananisifia sana mimi ananiuzi sana. Najikaza tu, najichekesha, akili zipo kwa Kendrick. Hizi anazonitania huyu shoti, nahisi ananizibia bahati kwa Kendrick. Jamani, nilihisi kumpenda Kendrick. Baada ya muda ticha akarudi na Kendrick akampa Wema simu ndogo. Ticha alimpa Wema simu ndogo na kumwambia kuwa amemnunulia. Wema akafurahi, akamkiss, wakatoka pembeni wakaongea kwanza, alafu na mimi nikaitika. Shemu akasema mkanunue vitu vyote na Nasra tukatoka, na nilipendeza nguo za Wema za kubana na kuvutika kama Big G zilinibana. Shepu yangu ikawa inaonekana vizuri, ila Po likawa linanisifia du, Wema mtoto mzuri, Wewe mtoto mzuri. Yaani mimi naona kabisa hivi takorote lako hilo lako mama. Po hakuangusha watu wafupi. Mimi nikacheka kwa aibu, naendelea kusema Tabora kuna vyombo jamani. Yaani huyu mtoto mzuri hivi yupo kijijini huku. Aise, mie lazima nioe Wanyamwezi aise. Nilikuwa nalishangaa tu sie tukamwacha tukaenda kutafuta nguo na visendo. Wema akaninunulia na mimi nguo. Nguo zilikuwa nzuri za mtumba, yeye akanunua za dukani. Jamani, Wema huyu. Tukarudi tukaendelea kula bata, mimi na soda yangu na mikuku pale. Muda ukaenda sana, kumbe Keni ama Kendrick alikuja na gari yake, tukapanda tukaondoka, tukashushwa kijijini kwetu. Paulo akaanza kuniganda, mtoto mfupi huyu, nimuage eti ni mbusu. Jamani, huyu mtu mfupi vipi? Nikakataa kata, maana alikuwa ananiboa. Basi tulishuka, lakini niliumia, maana Keni ama Kendrick hakuwa na muda na mimi wala, akasema tu kwa herini, akawasha gari yake. Nilikosa raha, nikaanza kutembea kuelekea nyumbani, nikawacha ticha na Wema wanaongea, mie kinyonge, nikarudi nyumbani sina raha. Mama akasema mbona mmechelewa huko mnadani? Nikasema usafiri shida mama, hapa tu tulipata lifti, tulikuwa na mwalimu mmoja wa sekondari. Mama akasema sawa. Na hii lo furushi, nikasema nilikuwa na Wema, si unajua anafanya kazi pale sekondari. Mama anapika chai na kufanya usafi maofisini, ameninunulia mimi. Mama akasema haya basi. Nasra nasema nikaingia ndani, nilikuwa nimeshiba, nikaenda kulala zangu. Usiku nikiwa na mawazo na muwaza Kendrick, kijana mzuri mpore, lakini hana muda na mimi. Nikasema ina maana hanioni kuwa mimi mzuri jamani. Nikajisemea atakuwa anaona warembo wengi huko mjini. Lakini kiasi kwamba anaona mimi nataka ni takataka. Nikijisikia vibaya sana, basi nikalala, lakini nikamuota tuko naye eti tunafanya mapenzi kabisa, na nasikia raha sana. Nikaamka asubuhi nikajishangaa ile ndoto sana. Nikatoka kitandani bado mnyonge, nikafanya usafi nyumbani, nikaosha vyombo, maana mama na baba walikuwa shamba, mdogo wangu alikuwa shuleni. Baada ya kumaliza kazi nikaenda kisimani, nikachota ndoo moja, nikafika nyumbani nikamkuta Wema. Oh my God. Nikamkuta Wema. Akasema, shoga angu, nina bonge la story na nina ujumbe wako I say. Nikasema toka wapi? Akasema tu ndo kwanza kaa kitako nikueleze. Baada ya kutua ndo akasema nimepigiwa simu hapa, kuna mtu anakutaka yani. Anakupenda hatari. Nikasema nani huyo? Wapenzi wasikilizaji wa simulizi za VamTV, unaweza ukasubscribe ili tuweze kuwa wote mwanzo mwisho. Na hii Ndo kwanza tupo mwanzoni kabisa, ni part 1. Ni wewe kuhakikisha unanisapoti kwa kushare na kulike na kutoa maoni yako kuhusu hii simulizi. Nasra anasema nikasema niambie bana, ni nani huyo anayenitaka? Wema akasema mtumie message atakupigia utamjua tu. Nikasema haya. Nilikuwa tayari najua kutumia simu vile baba yangu alikuwa na kisimu kidogo kiitar. Hivyo nikatuma meseji kwenye namba aliyosema Wema. Muda huo huo Wema akaondoka zake kurudi kazini kwake, maana sio mbali na nyumbani kwetu. Haikuchukua muda simu ikaita, nikaangalia ni ile namba niliyotuma meseji. Nikapokea, lakini akilini nilikuwa na hisi atakuwa ni yule poo na ufupi wake. Nitamshushuaje sasa atajuta. Nikasikia hello kwa sauti ya upole nene hivi. Nikasema hello, nani mwenzangu? Akasema mimi Kendrick. Basi nikashtuka, moyo ukafanya pa. Nikaiangalia simu vizuri, naota au? Wakati nashangaa, kumbe nilikuwa nimekata simu ikakata. Oh, si mambo ndo hayo bana. Ikaita tena, nikapokea tena. Nikasema siamini. Akasema mbona umekata simu? Nikasema hapana, samahani Kenny, imejikata bahati mbaya. Akasema Nasra, mimi kuna kitu nataka tuongee. Nikasema na kusikiliza. Akasema una simu? Nikasema sina. Akasema Wema, mnaishi naye nyumba moja? Nikasema hapana, anaishi kwao. Akasema ni jirani? Nikasema hapana, ni mbali kidogo. Akasema da, sawa basi tupange siku uje huku wilayani Tabora mjini napoishi mimi. Nikasema siwezi kutoka, bado naishi na wazazi. Akasema itakuwaje sasa, maana nataka maongezi na wewe muhimu, siwezi ongea kwenye simu. Nikasema uje wewe. Akasema basi poa, nitakuja Jumamosi tena mnadani. Nikasema sawa basi. Basi akaniuliza kuhusu familia na elimu yangu pia umri, nikamwambia nina miaka 18. Tuliongea sana mida ya mchana. Wema akaja kufata simu, nikampa story. Akasema mwenyewe sikuamini kama ni Kenny, kumbe alijifanya bize, ni anajikausha. Afu anaona kumbe anajifanya bize akati na kutaka mie. Nikasema kaniambia ana shida tu na mimi jamani, wala haja nitaka Wema. Akasema ndo gia wewe. Mimi ticha kaniambia kuwa jamaa kakuelewa vibaya mno. Alikuwa anachati naye anasema katoto kazuri sana kadogodogo na kataka wewe. Akikutaka kubali shoga, maana eti ana hera yule. Nikasema atakuwa hana watu wengine huko, maana ni mzuri kijana kasimama hatari. Wema akasema hata akiwa nao 100, wewe tafuta namba moja shoga angu, usijali wengine. Na kwanza ukimtaka wa peke yako labda umchonge mwenyewe. Kwanza wewe mzuri sana, umekosa matunzo tu, umekosa matunzo tu shoga yangu.
Nasra nasema, nikasema poa. Muda huo huo Keni akapiga, nikamwambia Wema kafata simu, hivyo baadaye nitamtafuta. Akasema poa, naomba usisahau kunitafuta, walau nisikie sauti yako tu mtoto. Na akaniita jina la Na. Nikacheka nasikia raha mwenyewe kama nimepewa pipi. Basi jioni alivyoona kimya akampigia Wema akiomba kuongea na mimi. Wema akaniletea simu akasema naenda kulala kwa ticha, hivyo simu baki nayo tu. Nikafurahi kubaki na simu, nikamtumia message Ken, tukaanza kuchati. Akatuma vocha kabisa ya 5,000, nikajiunga. Nilijiunga kifurushi, tulichati mno. Hapo wazazi wangu hawajui, maana niliweka silent. Usiku furu kupigiana, tunaongea na nong'ona ndani ya shuka. Mdogo wangu Loveness alivyo mpana akauliza, dada unaongea na nani muda mrefu hivyo? Nikamwambia kuna rafiki yangu naongea naye, usiseme lakini kwa mama. Mimi dada yako nitakuwa nakupa zawadi. Akasema sawa. Basi kulikucha, simu ikarudi kwa Wema, lakini nikawa naazimwa na Wema ili niongee na bebi. Hatimaye ikafika Jumatano, Wema na ticha wakaenda mjini, maana ilikuwa mwisho wa mwezi. Ticha akafata mshahara, Wema kamdandia, nikakosa mawasiliano kabisa na Keni, kitu kilichoniumiza maana nilimzoea nikijiongeza. Basi anasema nikajiongeza bana, nikazima simu ya baba nikasema nataka ongea na Wema. Baba hakuwa na salio, hivyo nikatuma tafadhali nipigie kwa Keni, afu nikatoka nje. Keni akapiga, tukaongea, akasema nimekumisi sana leo. Nikasema hata mimi. Akasema simu ya nani hiyo? Nikasema ya baba. Akashtuka akasema na umetumia simu ya mzee wako? Nikasema ndio. Akasema da, asante kweli unanijali, ila usiazime tena, sio poa. Nikasema sawa. Akauliza Wema anarudi lini huko? Nikasema walisema anarudi kesho. Akasema sawa. Tukaongea zaidi. Akasema anatuma vocha katika simu ya baba nimuungie kifurushi cha mwezi. Nikasema asante. Akatuma 10,000 nikamuungia baba kifurushi, alafu nikafuta message nikampelekea baba simu yake. Nikasema baba, ulisema hauna salio, mbona mimi nimepiga? Akasema kweli mwanangu? Nikasema ndio. Akasema sijajaza mimi salio. Nikasema labda Voda wamekupa ofa, hivyo wewe piga tu baba. Akafurahi na kuwashukuru Voda, kumbe ni mie. Usiku huo hatukuongea na Keni. Kesho yake niliamka mapema nikamuwaza Wema arudi niazime simu niongee na Keni, kwani alikuwa na sauti nene na anaongea kwa pozi na enjoy. Basi baba alishaenda kuchunga mifugo yake, nikafanya kazi zote za nyumbani, nikachotelea na maji. Nilipomaliza nikaoga nikatulia. Mida ya saa 5 nikaanza kuka moto wa kuanza kupika chakula cha mchana nikiwa bize jikoni. Nikasikia Wema ananiita kwa nguvu, na we na, nikasema abei niko jikoni. Akaja akasema mambo, nikajibu poa za huko. Akasema poa mama, na baba wako wapo wapi? Nikasema wapo shambani. Akasema aha. Yaani jana nilienjoy sana. Nikasema hongera. Akasema kabla ya story kwanza, nina mzigo. Na tena nina mzigo wako. Nikasema umetoa wapi? Akasema fungua shoga. We Kenya kanipa leo kabla hatujaondoka. Alinipa, ilikuwa ni kamfuko kazuri kama ua kakubwa kiasi, ndani kuna bahasha mbili za kaki. Nikapokea, nikaanza na bahasha kubwa ya kaki, ilikuwa imefungwa sellotape. Nikafungua hapo sasa wanahadisiana. Nikakuta chupi nzuri rangi tofauti, pea tano, kigauni kizuri na kikoti cha jinsi kizuri, ndo viliingia kipindi iko Tabora, na sendos nzuri sana. Wema akasema mambo ya Keni hayo, cheki pamba hiyo. Mlio na wapenzi mtuambie ni zawadi gani mnafaa kuwapea wapenzi. Keni kamletea mwanadada chupi, lakini ngoja tuone. Nilifurahi sana na kupika, nilikapuuza, tukaenda chumbani kwangu na Wema. Nikapima zile chupi, zilinipendeza na kitabu changu. Nilikuwa nyashi ilikuwa imejichora, zimechakaa sana. Sikujua Keni kajuaje sina nguo za ndani mie jamani. Nikajaribu kigauni, kilinichukua vizuri, shepu nilipendeza sana. Pasi na kusahau sandals nazo saizi yangu kabisa. Wema akasema ewe weka besti, ila bahasha moja hujafungua. Nikasema kweli? Nikachukua nikafungua, nikakuta kuna box la simu, nikafungua nacho nikakuta simu nzuri ya kutachi, ina umbo la kati, sio dogo wala kubwa. Pia kuna chaja na headphone. Simu yenyewe inaitwa Samsung. Nikachanganyikiwa kwa furaha. Nikaanza kusoma kitabu cha maelekezo jinsi namna ya kuwasha. Nilikuwa sijui, japo nilifeli kidato cha 4, lakini Kiingereza kilikuwa kinapanda panda kidogo. Nikasoma, nikaelewa, nikawasha, kumbe alichaji imejaa chaji, maana kwetu sie umeme hakuna. Niliruka kwa furaha sana. Wema akanipa hela akasema, kakupa hela hii hapa, kuangalia ni 20,000. Jamani, uwi, nilipagawa kama nimpewa milioni. Wema akasema twende ukasajili laini, maana amesema umtafute haraka. Niliacha kila kitu nikaenda kusajili laini, nikapewa, nikaweka. Nasra anazidi kutueleza maisha yake katika jiji na vijijini huko Tabora. Alipoweka vocha tukarudi nyumbani, nikawa na furaha sana. Wema akasema shoga si mzuri kuliko hata ua. Mimi dada yako nitamwambia ticha na mimi aninunulie tachi we. Nikasema kweli, mwambie tuwe sare. Akasema ila Ken anakupenda. Nikasema nampenda zaidi. Wema akasema jiandae kulipa hizo zawadi, usifikiri umepewa bure. Nikasema kwa nini? Hata nidai. Akasema we naye mshamba, jiandae kugawa hiko.
Kidude tena ukampe haswa, kwa huyo utaaga umasikini. Yaani mtu hajakugusa mizawadi yote hiyo. Basi akijaribu kutesti hiyo, je? Tukacheka sana, nikaandika namba ya Ken baada ya kuhangaika sana na ugeni wa tachi. Nikampigia, alivyopokea nikajitambulisha, akasema wow, nafurahi kuona uko hewani mtoto mzuri. Nikacheka nikashukuru kwa zawadi. Akasema sasa nitakuwa nakupata muda wote. Nikasema ndio. Tulipiga sana story huku Wema ananisaidia kupika. Basi kimbembe, nikawaza nitawaambiaje wazazi. Nikapata jibu jioni walivyorudi. Nikaenda kisimani, nikachota maji, nikaona hapa ni akti tu, hakuna namna. Nikarudi nikiwa na furaha sana, naimba, nacheka, nikatua ndoo. Muda huo mama alikuwa jikoni. Nikasema mama, mama, nimeokota simu. Huko narukaruka. Mama akasema nini? Umeokota wapi? Tuione. Nikampa mama, akasema we Nasra, simu nzuri hivi. Nikasema nimeokota. Mama akasema umeokota sehemu gani? Tupeleke kwa mtendaji. Nikasema nimeokota njiani wakati natoka kisimani. Baba aliyekuwa nje akawa ameingia, akasema mpeleke nini kwa mtendaji? Mama akasema Nasra kaokota simu na simu nzuri sana. Baba akasema tuone. Naye akaingia jikoni. Mama akampa baba, akasema hii inaonekana mpya, hii sasa apeleke kwa mtendaji ili iweje? Mke wangu, mtoto kaokota ni bahati yake, au unataka akatumie mtendaji? Maana wakipataga vitu kama hivi hawavipeleki popote, wanatumiaga wao tu. Hivyo tumia mwanangu, chukua cha kuokota si cha kuiba. Mwenye mali ndiye mjinga. Nikafurahi sana pamoja na mapepe yangu. Mimi ndio nilikuwa kipenzi cha baba, nitakachosema lazima kifanyike nyumbani. Basi nikaingia chumbani nikaanza kuongea na Keni. Kesho yake nikaenda kwa ticha na Wema akanifundisha zaidi kutumia simu, akanisii nitulie, Keni ananipenda. Basi Jumamosi sasa ya mnada si ikafika. Sasa nilivaa gauni langu aliloninunulia Keni na sandals. Nikachana nywele vizuri, maana nilikuwa na nyoa hivyo ni fupi. Nikaaga nyumbani naenda msindikiza Wema mnadani, na baba akakubali. Tukaenda stendi. Keni aliwahi kufika akatuchukua. Pia tulikuwa na ticha. Matokeo yake hatukwenda mnadani, ila tulienda Tabora mjini anakofanya kazi Kendrick. Hapo Nasra nimekaa mbele ya gari na Keni anaendesha gari, kina Wema siti ya nyuma. Hapo naona maisha nimeyapatia. Mimi ndo mimi. Basi tukafika mjini, tukakaa mahali tukara, wao wanakunywa bia, mimi juice. Keni akasema twende nyumbani. Nikachukua sweta, nasikia baridi. Ilikuwa mida ya saa 6 hivi, jua ni kali. Wema akaninong'oneza, Akasema, unakokwenda huko ukatoe kei huko, usibanie, ukinizalilisha vitu vya watu atachukua. Tushakula na hapa ofa zote ni zake hizi. Nikacheka tu. Tukaaga kina Wema, tukatoka tukaingia katika gari tukaenda kwake. Alikuwa amepanga nyumba nzuri na ni nzima, ina vyumba vitatu vya kulala, sebule kubwa sana na jiko pia, kuna uwanja na geti kwa nje. Ni nyumba ya kawaida tu, sio nzuri sana kama zile za kisasa. Hapana. Ikabidi nichukue muda nikamuuliza, unaishi na nani hapa? Mbona nyumba kubwa? Kendrick akaniambia, akasema ninaishi peke yangu. Sebuleni kuna sofa nzuri, meza ya kioo na TV kubwa kiasi, flati ipo ukutani. Mimi sikuwahi ona hiyo. Jikoni kuna friji ya kati, sio kubwa sana, jiko la umeme, pleti mbili na sinki ya kuoshea vyombo, kabati la vyombo. Yaani ilikuwa anaishi kama ana mwanamke, maana vitu vyote vipo. Basi tukiwa sebuleni, Kenny alinikumbatia akasema, karibu nyumbani baby, hapa ndio nyumbani kwako. Nasra anasema asante. But Kenry akasema uwe huru, hapa ni kwako kabisa. Nikasema sawa. Akaanza zile sasa za kupeana denda. Nikahisi shoti mwili inatembea hadi kwenye miguu yangu. Nikaanza kuhisi mwili unasisimka. Kenny alinipa mabusu kwa muda mrefu. Akagundua nipo hoi, akanishika mkono akanipeleka chumbani, na mie kama teja nafata tu. Nasra anasema kufika tu akanitoa nguo zote, naye akatoa. Ndipo kwa mara ya kwanza nikaona jogoo la mwanaume. Sasa Kenny alikuwa na mdude haswa. Basi muda huo tupo kitandani, akanilalia. Nikakumbuka Wema rafiki yangu alisema siku ya kwanza inauma, lakini mwanaume ndio anakupenda zaidi ukimpa. Kwa hiyo ikabidi nijikaze. Kendrick alifanikiwa kuniondolea usichana wangu, huku akiwa ananimwagia sifa kibao na kusema mimi ni mzuri, ni mzuri sana na ni mtamu sana, hawezi kuniacha. Nasra anasema nikakumbuka dawa za bibi. Kenny alinisifia sana, akasema hawezi acha kuwa na mimi, maana hajawahi kukutana na mwanamke mtamu kama mimi. Nasra anaendelea kutueleza maisha yake, japo Kendrick kuna kitu kizito mbeleni ni kubwa kuendelea kuwa nami. Akasema sikutegemea kuwa wewe ni bikra, lakini umenishangaza sana. Sasa sitaki nikupoteze, sitaki mtu mwingine akuguse, na nitaua mtu, umenisikia? Nasra anasema, nikamwambia sawa, usiwe na wasiwasi.
Baby, nakupenda. Akasema tulia na mimi nitakupa kila unachotaka na hakuna mtu wa kuniachanisha na wewe. Nikasema sawa baby, nakupenda. Akasema nakupenda sana baby, twende tukaoge. Tukaingia bafuni, chumba chake kilikuwa na choo ndani, tukaenda kuoga. Maji yanatoka bombani na bomba la juu ya moto. Akaniogesha, akanisafisha vizuri, yani mahaba mazito. Tukarudi kuvunja amri ya sita chumbani, tukajifuta. Akatoa shuka akatandika lingine, tukapanda tena kitandani kupeana tena na kuivunja amri ya sita. Yani muda huu nilinyanduliwa hadi nikawa hoi, hata kuamka siwezi, nimechoka. Tukapitiwa na usingizi, tulishtuka baada ya muda kugonga mdada mmoja kugonga dirishani, dirisha la kule chumbani, huku anasema wewe Keni, wewe fungua mlango, malaya wewe, najua uko na demu humo ndani, najua kabisa, nadhani umenisahau, nitamkomesha huyo mwanamke wako, fungua mlango, malaya mkubwa wewe. Nimesema. Nikaanza basi kutetemeka, nikiangalia nje giza, niko mjini, nyumbani sijaaga na nimefumaniwa. Mwanamke mwenyewe anaonekana mgomvi. Nasra anasema nitatoka hapa wewe, babangu ataniua. Na huyu mwanamke ni nani jamani? Yamenikuta mimi, nimeingia katika mtego. Wapi hapa? Kumbuka hii ni simulizi inaitwa Binti Nasra. Hiki ni kipande cha kwanza. Kama ni mara yako ya kwanza, unaweza kusubscribe channel yetu ya VamTV Online kuhakikisha unakuwa nami wakati wote. Basi nikajikaza nikamuuliza Keni, nani huyu mwanamke huko nje? Akasema usijali baby, nitakueleza. Ngoja kwanza baby. Keni akavaa bukta na tisheti akatoka nje. Nikasikia huyo dada anasema nipishe niingie nimuone huyo malaya mwenzio. Keni akasema ujue nitakupiga wewe, nikuue. Mimi na wewe si tulimalizana, sasa vurugu za nini? Yule mwanamke akasema siwezi kubali, mimi umenipotezea muda afu uniache hivi hivi, no, siwezi. Keni, nilikwambia nina mimba lakini unanikataa. Keni akasema nilikwambia tukapime, ulikataa. Mimba gani hiyo unayoisema? Mimi sipendi mwanamke mwenye vurugu. Nilikwambia lakini usikii. Sasa nitakukomesha. Mwanamke akasema nipishe niingie nimuone huyo mwanamke aliyenibadili. Keni akasema yupo mke wangu ndani, unachotaka ni nini? Sikutaki wewe demu. Vipi? Yule mwanamke akaanza kutukana pale. Keni akafunga mlango akarudi ndani. Mara tukasikia pa, kioo cha sebuleni kimepasuliwa. Hatujatulia, kioo kingine, yani yule dada kama chizi anarusha mawe huku anatukana. Aibu mtaani jamani. Keni akapiga simu polisi, wakaja wakamchukua yule mdada. Mimi muda huo nishavaa nguo japo nimechoka, miguu haina nguvu. Nikasema Keni, ni nani huyo? Keni akaanza kueleza, akasema ni mwanaume mmoja mjinga, Niliwahi kuwa naye katika mahusiano. Yaani ni mwanamke mmoja hivi, sio mwanaume. Niliwahi kuwa na katika mahusiano zamani. Ni mgomvi sana, nikamwacha, sasa ananifuatilia. Nikasema mimi naogopa kupigwa na sipendi ugomvi. Akasema hakupigi mtu, we niangalie mimi. Sawa baby, nakupenda. Nikasema sawa. Nikamwambia ila natakiwa nyumbani sasa na nimechelewa. Hivi saa ngapi sasa hivi? Akaangalia simu yake akasema saa 3 usiku. Nikasema mama yangu we baba ataniua, simu iko wapi? Akasema tuliacha sebuleni. Nikasema naomba. Keni akaenda kufata akaleta akanipa, nikakuta missed call nyingi za baba. Wakati na Wema, lakini Wema alinitumia na message pia kuwa baba amenitafuta. Nikampigia Wema, bado alikuwa kwenye kelele. Nikamuuliza amejibuje? Baba akasema amemwambia tumeenda msibani kwa rafiki yetu, tulipata taarifa ghafla, tulikuwa na huyo mwenzetu mnadani, hivyo tukaona tumsindikize, maana amefiwa na babake. Tulia baba wa mtu kwa maneno jamani, tuliua baba wa mtu kwa maneno jamani. Alivyoulizwa mbona mimi sipokei, basi Wema akasema, alisema mimi ndio nimemshika mfiwa, ndio maana sijaweza apokea simu. Nikasema baba akaelewa, lakini akasema hilo swala limeisha, hilo kaelewa. Nikasema afadhali. Akasema asiye tupo tuna kunywa bado, hivyo enjoy dear. Nikasema nazie tunakuja mna muda si mrefu, nina njaa sana, tunakuja kula huko. Akasema he, umetumika hadi njaa. Nikacheka nikasema hebu niache bana. Nikaikata simu, nikaichukua simu, nikaikata simu, nikampigia baba, nikamweleza hivyo pia akaelewa. Akasema kwao hiyo mnarudi kesho. Nikasema tukizika baba. Akasema sawa, poleni. Nikaaga nikakata simu. Keni akasema nitakupeleka kesho kutwa nikitoka jobu baby. Nikasema ushanioa. Akasema kwa nini? Hilo ndo tatizo na kuoa tu. Akaanza kushika shika tena. Nikasema nimechoka baby, jamani, nina njaa inauma sana. Akasema tutoke tukale tukaoga tena. Tukatoka. Muda huo nishamzoea, namlalia tu begani, yeye anaendesha gari, ana furaha sana. Anasema siamini nimekubikiri mtoto mzuri. Hey. Hivi mimi sijawahi toa mtu bikra, mimi da mtoto mtamu sana wewe. Mimi nakutaga washapita wenzangu kibao huko. Nikacheka tu. Akasema nitakutafutia zawadi nzuri sana. Nikasema sawa, naisubiri hiyo basi. Tukafika kwa kina Wema, tukakaa. Wema alikuwa anaangalia, akaniambia macho yameiva dogo. Kumbe macho yanaiva, umechezea dudu hatari, inaonesha. Nikacheka tu. Aliongea kwa siri. Keni akauliza, baby, unataka kula nini? Nasra anajibu, nikasema kuku na chipsi. Akasema sawa. Akaagiza kuku mzima na chipsi. Yeye na ticha wakaagiza ugali na nyama ya mbuzi choma. Mie na Wema kuku letu tunakula hapo. Ushawahi toka na mwanamume akaagiza chips na akakula? Basi huyo yawezekana sio mwanaume, hapati nguvu kwa kula chips bana. Mpikie chakula kizuri mwanaume, ili baadaye kitandani usije ukalalamika bana. Hii ni VamTV, subscribe tuwe wote mwanzo mwisho. Usisahau kushare na marafiki. Hii ni simulizi kubwa kabisa katika channel yetu ya VamTV na ina muda mrefu, kwa hiyo ni mara yangu ya kwanza kuposti hivyo. Tulikula hapo na kula, mara niishiwa na mlalia begani Keni, mahaba yamenizidi. Mwenzenu Wema akasema na kunywa bia leo uonje. Nikasema naogopa. Keni akasema kama hata akimwache mwache bana Shem. Wema akasema sorry, kuna kitu hakipo sawa kidogo. So wapi tunaendelea? Tuendelee hapa nakula, mara nilishwe na mlalia begani Keni, mahaba yamenizidi mwenzenu. Wema akasema na kunywa bia leo uonje. Nikasema naogopa. Keni akasema kama hata akimwache Shem, usijeleta hapa mihemko. Wema akasema anaonja kidogo tu apate steam, ukaenjoy zaidi jamani Shem. Ken akasema sawa. Kendrick akasema sawa baby, kunywa. Nikasema sawa na kunywa, ila isiwe chungu. Nikaletewa ladies, nikaanza kunywa, nikanywa mbili tu nikalewa, nikaanza story, we siachi. Kenny akasema asinywe tena huyu, nikaanza kulia, nataka kunywa tena, nalia haswa. Nikapewa, nikanyamaza. Nikaendelea kunywa, nikamwambia Kendrick, nakupenda bibi wangu, ulinitesa sana siku ya kwanza, ulijifanya hunioni wakati mimi nakupenda. Wote wakacheka. Wema akasema mpaka kukuche, tutaijua mengi leo. Kendrick akasimama, akanisimamisha, akanipakata, akasema nakupenda pia sana mwanamke wangu. Nikasema kweli? Akasema ndio. Nikasema ndo maana sijasita kukupa bigla yangu, sababu nakupenda mpenzi wangu wewe Kenny. Wema na Ticha hawana mbavu. Kenny wala hacheki, akasema asante bebi wangu, najivunia sana wewe ni mwanamke wangu peke yangu. Nikasema bebi, ila mwenzako uliniumiza alafu ikawa tamu. Kenny akaanza nibusu mdomoni ili nisiseme yote. Kina Wema wanacheka. Wema akasema leo hehe, yatasemwa yote. Nikajitoa kwa Kenny nikasimama na pepesuka. Jamani, ladies tatu tu eti nipo hoi. Sijui ladies ni kinywaji gani ama ni bia gani by the way. Sitaki mtu akanywe. Just okay, I'm Mr. King Vamuya. Ni simulizi njema ya Nasra binti. Nikasema baby, twende tukalale bana, ukanipe raha tena hadi nishindwe kusimama kama muda ule. Kenny akacheka akanyanyuka huku amenishika akaaga, akasema ngoja nimpeleke nyumbani cha pombe wangu. Wema akasema kaisha misi dudu huyo.
Hiyo ndo raha ya pombe. Keni akacheka akasema sasa nyie mnalala wapi? Ticha akasema gesti tushalipia. Keni akasema si mngekuja kwangu. Sasa ticha akasema usijali tushalipia. Keni akasema mnakunywa bado au niwapeleke? Wakasema twende, maana tumechoka afu ni jirani na kwako pale. Basi Keni akanibeba hadi kwenye gari. Niko chakari, sikujua hata tumefikaje nyumbani. Nikashtuka asubuhi, Keni ananiamsha mida ya saa 4 hivi. Nikaoga tukatoka kwenda kunywa supu, nikawakuta kina Wema wananicheka. Hao mie naona aibu maana nilijua kuongea jana. Keni akasema Shem Wema, Shem Wema, naomba mke wangu asinywe pombe nisipokuwepo. Please Wema. Akasema sawa Shem, sitomruhusu. Basi tukaenjoy pale, kina Wema wakarudi kijijini. Nikamwambia Wema ahakikishe nyumbani hawamwoni ili ijulikane naye hajarudi. Akakubali. Mie nikalala natumika na Keni full kupewa raha. Nikaenjoy hadi kesho. Keni aliwahi kuamka akaenda kazini, mie bado nimelala. Akarudi mida saa 3 hivi na vitafunwa. Alileta keki, sambusa na chapati. Akanifundisha kuwasha jiko, akatoa maziwa kwenye friji. Nikachemsha tukanywa. Yani mapenzi moto moto. Baada ya chai akataka kimoja, nikampa, akarudi kazini. Mida ya mchana nikajiongeza. Nikafungua friji nikakuta samaki na nyama ya ng'ombe. Nikachukua nyama nikapikia, nikaangalia kabatini nikakuta mchele na unga, nikapika ugali. Nikamtumia meseji uje ule chakula cha mchana baby. Akasema umepiga? Nikasema ndio. Akasema nilikuwa nataka nikuulize unakula nini nikuletee. Basi poa, nakuja baby wangu. Baada ya muda akarudi akasifia chakula. Baada ya kula kama kawa kupeana tu na kuyapa adhabu mashuka na nili kitandani. Safari hii tulipeana masaa 2. Akasema anaenda kusaini cheki fulani angu anarudi mazima. Basi akaenda. Baada ya muda akarudi akasema kabla sijaondoka anataka anifanye shopping. Nikasema sawa. Tukaenda madukani, akaninunulia nguo na viatu, akaninunulia cheni na herini, akaninunulia saa, nikachagua na nguo za mdogo angu na vitenge vya kuzugia, nimetoka msibani pia akaninunulia pia na mafuta na spray ninukie vizuri, mtoto wa kike bana. Kisha nikasema usiku sili ugali mimi baby. Akasema sawa baby, unataka nini? Nikasema chipsi. Akaninunulia chipsi huku kuku mzima, akanirudisha nyumbani. Nyumbani kwetu ni na kijiji kutoka mjini ni mwendo wa dakika 50 hivi kwa spidi. Basi tukafika, akanibusu akanipa na hera, nikashuka. Akasema baby, usije nisaliti, ukihitaji kitu au hera sema. Nikasema sawa baby, siwezi kukusaliti na kupenda, na huku kijijini hakuna mwanaume anayekufikia. Akanibusu. Tukaagana. Nilitembea kwa mbwembwe, nilijiona mzuri kuliko vyote kijijini na kijiji kizima. Nilitamba njia nzima, nikaenda kwa Wema, nikaacha nguo zile ili niende kupima upepo nyumbani. Tukaongozana na Wema hadi nyumbani, huku tukipeana umbea wa hapa na pale. Tulivyofika nyumbani, nikakuta mama na baba wapo jikoni wanapika, maana baba alipenda sana Kuota moto wakati mimi mama anapika. Mie huyo nikapitiliza chumbani kuweka kuku. Nilipitiliza kuweka chumbani kuku yangu na chips, ndio tukarudi kuwasalimia. Baba akasema za huko, tukasema nzuri. Tukaongea ongea, nikaingia jikoni kumsaidia mama kupika, maana ndio alikuwa anaanza. Wema akaaga akaondoka. Hapo Keni anatuma message na kausha. Usiku chumbani nikalala, nikala kuku na mdogo wangu. Akafurahi huyo. Kesho yake nikafata nguo zangu na za mdogo wangu. Sasa mama akawa anaona navaa nguo nzuri na mpya, na mdogo wangu pia. Akauliza, nani kakununulia nguo hizo? Mbona unavaa nguo mpya we mtoto? Nikasema Wema kanipa mama, aliletewa na dada yake, kwake ni kubwa ndo kanipa na zingine ndogo. Akasema nimpe Lavu. Mama akasema huyo Wema ama anakupenda, anakupenda mwenzetu. Mi nikacheka tu. Basi siku zikawa zinaenda, mapenzi yangu mimi na Keni yakazidi. Keni alikuwa ananipenda sana na ananipa hera sana, japo za kawaida hizi 10,000 au 20,000. Alipata mshahara ananipa hata 50,000 na furahi mno. Naona nimepata tajiri, nikawa na tamba kijiji boss lady mia nalinga bara zarau zikazidi, penzi lilivyozidi noga. Nikaanza kutoroka sasa nyumbani, naenda kwa Keni, nakaa hata wiki, narudi nyumbani. Baba ananitafuta hadi anachanganyikiwa, nikirudi napigwa we, lakini sisikii. Ikafika kipindi Keni akaona napigwa sana na ananikosa, maana amekolea, haambiwi hasikii. Akaniambia, bebi, huku si unajua ni na stationery? Nikasema ndio. Akasema uambie nyumbani kuwa umepata kazi mjini ya kufanya stationery, uhamie kwangu tuishi pamoja bebi, mi nataka kuishi na wewe, mtoto wa kike. Nilivyokosa hayo nikasema sawa baby. Nilivyokosa haya nikasema sawa baby. Siku hiyo nikajipanga, nikamwambia nimepata kazi baba. Akasema kazi gani? Nikasema kuna ofisi nitakiwa nauza ni stationery baba. Basi baba akasema ba au? Nikasema hapana baba, ni sehemu ya kuchapisha karatasi, kuuza biki na kutoa kopi. Baba akasema nipeleke nikapaone kwanza na nimjue anayekuajiri. Nikasema sawa baba. Basi nikawasiliana na Keni, akasema stationery yetu baby, maandalizi yamekamilika. Jumatatu kama baba anataka apaone sawa, uje naye Jumatatu. Basi nikamwambia sawa, nikamwambia na baba Jumatatu, nikaongozana naye. Ikafika tukaenda stationery ya Kendrick. Ilikuwa stationery kubwa tu, ina vifaa vya kisasa. Baba akafurahi na akamkuta Kenny kama bosi. Baba akauliza kuwa nitakaa wapi? Kenny akasema kwa sasa atakaa kwa dada yangu, ila nitampangia chumba. Alimdanganya baba. Baba akasema sawa. Tukarudi nyumbani, mie nikafungasha nikahama nyumbani, nikawa naishi kwa Kendrick wangu, napika na kupakua, nasimamia stationery, Hela zote nashika mimi za mauzo. Tulipendana sana na Kendrick, kila nilichotaka nilipata. Nilikuwa navaa nasuka napendeza sana, kama sio mimi wa zamani. Hayo ndiyo maisha sasa. Wanaume wengine wenye hela waliokuwa wanafanya kazi sehemu mbalimbali Tabora wakaanza kunitaka, japo wanajua mie ni mtu wa Kendrick, lakini mie nikawa nakataa. Nilikuwa natuma hela nyumbani kuliko hata dada yangu aliyeko Dar. Baba namnunulia nguo na mama kila kitenge kilichoingia nanunua, anavaa, na mdogo wangu pia hela ya shule na nguo juu yangu. Maisha yalibadilika, niling'aa na nyodo na dharau zilikanizidi. Sasa nilianza kucheza michezo ya kuweka na kukopeshana na stationery. Naendesha vizuri, nilijifunza kompyuta vizuri, nikiwa najua kuchapa kazi pia. Stationery ya Kenny nilikuwa inatumika sana na wafanyikazi wa halmashauri anakofanyia Kenny. Pia aliweka na M-Pesa na Tigo. Palikuwa busy sana, nilikuwa natoka na Kenny kwenda sehemu mbalimbali za starehe, kula bata akiwa na pesa, hata masherehe ya kazini kwao naenda naye kama mke. Nilijiamini mno, utaniambia nini? Basi baada ya miezi 4 Kenny alisafiri kwenda Dar, mimi nikabaki kwake nasimamia stationery. Alisema ameenda kikazi, akakaa wiki 2 huko. Siku moja kuna kaka mmoja alikuwa anafanya kazi benki, alikuja stationery. Huyo akakaa alikuwa ananifuatilia sana. Alivyokuja akakumbusha ombi lake. Ombi gani hilo? Mie kama kawaida nikakataa. Akasema, yani wewe unalinga hujui, unapotezwa muda, unafurahi tu hivyo. Unajua Kenny ana mke wake na watoto wawili wapo Dar na wanakujaga. Nikasema lo, we kaka, yani ukikosa penzi unaanza unahangaika kudanganya. Lo, hebu niache na mme wangu. Akasema shauri yako, ujisahau na uzuri huo, mtoto mdogo unatoka na mme wa mtu huyo, atakutumia, akikuchoka atakuacha. Nikamwambia haachiki mtu hapa, hujui nampa nini Kenny wewe. Huyu Kenny haambiwi, hasikii. Hapo kwa taarifa yako, hebu niache kwenda zako. Kaka wa watu akaondoka, nikampuza. Kenny alivyorudi nikamuuliza, akasema waongo baby, achana nao. Kenny alikuja na zawadi kibao, akanipa simu ya gharama na nguo. Mie hapo ndo wala sielewi. Nazidi kujiamini. Ikapita miezi 3, ikafika mwezi wa 12 hapo mie bado naishi na Kenny. Siku moja tulikuwa tumetulia na Kenny wangu baada ya kupeana raha mida ya saa 3 usiku hivi, tunaangalia tamthilia sebleni. Simu ya Kenny ikaita. Alikuwa ni rafiki yake, akasema oya Kenny, nimemwona mkeo kashuka kwenye gari ya Dar hapa, anakuja huko aise, yupo na Shem watoto, fanye chapu umtoe Nasra hapo, maana pata chimbika, si unamjua mkeo alivyo na timbwili timbwili. La hasha, ngedere yule. Kenny akasema we jamaa, acha utani bana, unasema kweli? Akasema ndio, nimemuona Shem kabisa. Muda wote alikuwa ameweka loudspeaker, nikasikia kila kitu. Mapigo yangu ya moyo yalihamia. Jamani, shemeji gani tena? Ina maana Kenny ameoa. Kenny akaanza kutetemeka. Mimi nikasimama kumwangalia.
Nikauliza Keni, nini hiki? Kumbe kweli una mke? Kumbuka humu ndani mimi naishi, nguo zangu zipo kwako na kila kitu nimehamishia kuwa mimi ndo mother house. Sijui itakuwaje jamani. Mimi ina maana wewe mwanaume wanafanya kazi wanaume wanaofanya kazi mikoani na wazungu jamani. Nikauliza Keni, nini kinaendelea? Keni hakunijibu, akampigia simu rafiki yake akamwambia, naomba mcheleweshe huyo mwanamke, mzuge vyovyote uwezavyo, asije kwanza nimtoe Nasra mara moja, isije ikawa shida. Rafiki akae akasema sawa. Nikasema Keni, unasemaje? Akasema mke wangu Nasra, wewe ndiye mwanamke ninayekupenda. Huyu mwanamke sio chaguo langu, nakupenda wewe tu. Nilimpaga mimba, wazazi wakalazimisha nimuoe, lakini sijawahi mpenda. Wewe ndiye mke wangu, chaguo langu baby. Sasa naomba tuepushe shari, maana amekuja na watoto, naomba nikupeleke hoteli. Kesho nitakufuata tuongee. Na kuomba mke wangu yule ana shari sana, sababu simpendi, atatumia hilo kama jambo la kuumiza. Nilimsikiliza eti maneno yake yaliingia, sijui umri au ujinga, sijui. Nikakubali, tukaingia chumbani fasta, tukatoa nguo zangu zote na chupi zote na viatu, yani kila kitu changu, hadi zilizokuwa mbichi nilibeba tukaeka katika mabegi, maana nilikuwa na minguo mingi. Tukapakia kwenye gari, akanipeleka hoteli nzuri tu. Akasema naomba ubaki, nitakuja kesho asubuhi baby, tutaongea. Mie nikasema sawa, ila sitaki umfanye chochote huyo mwanamke. Akasema siwezi baby, sina hisia naye. Nikasema sawa. Akaniachia pesa akaondoka. Nikawaza sana. Nikampigia Wema nikamsimulia. Wema akasema acha ujinga, ushaambia wewe ndiye unapendwa, tulia na huyo mwanaume. Huyo mwanamke ataondoka, wewe utabaki mjengoni. Ila sasa tumia akili. Kama mwanaume wako anakujaga, mwanamke wake anakujaga huko, mwambie akupangie uwe na kwako. Sasa hivi nikasema sawa. Basi usiku sana Keni alinitumia meseji, lala salama mke wangu, nakupenda wewe tu, si mwingine. Nikamjibu nipigie, sijui alienda wapi, akanipigia. Nikaongea naye vizuri, akasema mapema saa 12 anakuja kwangu. Kweli akaja kwangu saa 12. Nikaamua kumpa penzi la haja kwanza, sikuanza na maswali wala malalamiko. Alipofika tu nilimdandia, nikaanza mnyonya mdomo huku na mtoa shati. Nikampiga mabusu, nikamnyonya masikioni mara shingo. Nikamtoa suruali, nilimfanyia kila utundu, akapagawa mtoto wa mwanamke mwenzangu. Tukauanza mchezo. Sasa tulicheza mchezo wa kikubwa kila style, Keni anaweseka tu. Sikuwaji we mtoto, yani mtundu sio kama danamu langu kule nyumbani. Danamu langu kule nyumbani. Nakupenda sawa sana we mtoto. Nipe baby, nipagawishe.
Basi mie nazidi jituma tu, tuna enjoy. Niaje tulicheza mpaka saa 3 akachelewa na kazine. Chezea mtoto sasa kinyamwezi. Wewe Keni akaoga. Akaondoka na mie nikaoga nikaenda stationery kufungua na nilichelewa maana siku zote tunatoka wote nyumbani. Mchana akaja tukaenda kula pamoja, jioni pia akaja kabla hajaenda kwake. Tukapeana, nikahakikisha namkamua haswa huyu make akakutana na povu, akikutana na povu huko najua na wauzi hapo. Hadi saa 5 usiku akaondoka. Tuliendelea na kufanya mapenzi yetu ya hivyo. Muda mwingi anakuwa na mimi. Nakamua mno hadi ikapita wiki. Mimi na Keni tunaonana kama kawaida. Siku moja nikiwa stationari kuna mwanamke akaja. Mimi nilikuwa simjui, mnene hivi, mweusi ti, akaanza kuuliza maswali. Eti kazi inaendaje? Nikamwambia inaenda vizuri kama unavyoona. Akasema naomba daftari la mauzo. Nikauliza kwa nyodo, nikupe daftari? We, yani nikupe daftari we kama nani? Akacheka kwa dharau. Akasema uwe na adabu we mtoto. Unafikiri mimi chizi hadi nitoke huko nilikotoka nije kudai daftari hapa? Nikacheka, hanijui huyu, majibu yamelala hapa. Nikasema we mama vipi? Sikujui, huwezi taka kitu nikakupa, maana wewe sio bosi wangu, na inawezekana kabisa wewe ni chizi, ndio maana ungekuwa akili timamu ungeanza na utambulisho kwanza. Akasema wewe mtoto huna adabu, sasa hapa utaondoka. Nakwambia naona hunijui mimi ni nani. Nikacheka nikasema pole we mama. Nikujue wewe Nyerere. Kuna mteja akaingia, nikamhudumia yule mama, akanyanyua simu yake akasema Baba G. Yani Baba J, sijui Baba G, Baba J. Nipo hapa stationery, lakini huyu dada kanitukana sana. Mimi simtaki hapa. Tafuta mwingine, huyo aondoke. Mie nikacheka sana, nikaendelea kuchapa kazi ya mteja. Mara Keni akanipigia simu, nikapokea vizuri, maana nishahisi huyu ndo kubwa la maadui sasa. Keni akasema baby, vipi? Nikasema safi. Akasema kuna mtu kaja hapo, eti umemtukana. Nikasema sijamtukana mimi, ila kaja hapa kwa shari. Anaanza kudai daftari wakati kabla hajajitambulisha, na mimi simjui. Nikamwambia siwezi mpa daftari. Sasa mimi nampaje mtu daftari akati simjui na sijatambulishwa jamani? Nikasema kwani ni nani huyu? Ni nani huyu mama? Keni akasema ni mama Junior huyo. Nikasema oh, sikujua. Akasema mpokee tu vizuri baby, usiunguze picha. Sikumjibu mimi, nikakata zangu simu. Akatuma message, baby please epusha shari. Nasra mke wangu, sawa, nakupenda na wangu. Sikujibu wala nini, nikaona ananikata huyu. Nikamaliza na mteja, muda wa kula ulifika. Nikabeba kipochi changu nikaanza kutoka. Mama G akauliza unaenda wapi wewe msichana? Nikamwangalia nikamjibu lunch. Akasema sasa unamwachia nani hapa?
Nikasema wewe si upo au? Akasema mbona una kiburi sana, si ushajua mimi ni nani? Nikasema sasa unataka nikwambie uondoke nifunge au mbona kama una kitu unakitafuta kwangu? Jamani, toka umefika ni maneno we. We mama, niambie kama una kitu na mimi basi nijue, mbona uko tofauti na mmeo? Akasema utofauti gani unaongelea wewe? Huna adabu, nimekuona ndo maana huwezi kupokea mgeni, una kiburi sana, nahisi kuna kitu kinakupa kiburi. Yule mama Junior aliongea hivyo. Nasra anasema nikajiwazia kuwa angejua mke mwenzie usingejisemesha. Nikasema unachokitafuta kwangu utakipata. Nikatoka nikaenda kula, nikazima na simu. Sasa kuna shoga angu mmoja nilimpata anaitwa Bera. Bera yeye anauza duka la dawa. Nilivyomaliza kula nikaenda kuongea naye, nikamsimulia kila kitu. Akasema shoga, hapo ndo pa kuchangamka, tumia muda wako vile Keni anakupenda, mwambie akupangie. Nikasema poa. Nilikuwa pale najipigia story. Baada ya masaa matatu nikarudi nikakuta Mama J, yani Mama Junior, kanuna na vile mweusi kawa kama Idi Amin dada. Najua mtani popotoa tu. Akasema hivi, wewe unajijua kama ni mfanyakazi tu hapa? Nikakaa kimya. Akasema unakula masaa matatu. Nikamwangalia tu, nikampandisha na kumshusha. Akasema si nakuuliza wewe. Nikasema kwa nini unataka nini? Si ulikuwepo wewe hapo au? Akasema sikia nikwambie, kuanzia leo huna kazi, nitakaa mwenyewe na nitatafuta mtu mwingine anayejua maana ya kazi. Unaweza ukaenda. Nikamwambia mama, wewe sio uliyeniajiri. Akisema Keni, nitatoka, nitaondoka, sawa, lakini sio wewe mfio. Nikasonya, nikavuta kiti, nikakaa. Akaanza kufoka. Nikawasha simu, nikavaa headphone masikioni, nikawasha mziki nisikilize, sina habari, yeye anarapu tu. Alivyoona simsikilize akapiga simu kwa Keni kuwa aje. Keni akaja, mie niko busy na simu. Mama Junior akaanza mwelekeza Keni mambo mengi, anasema huyu mtoto ana kiburi, inaonyesha hakuna kitu labda kinachompa kiburi. Keni akasema kitu gani labda? Akasema mbona ananichukia kama mimi mke mwenzie, yaani hiki kitoto kidogo bado kinanuka maziwa, hata kuoga vizuri bado kinadharau mimi. Hiyo kauli iliniumiza sana. Yaani mimi mwanaume wake anikoje nimfanyie mume wake analia, anaweseka, ananiita mimi kitoto sijui kuoga, kati mume wake anashinda kwangu hadi huko kunako. Okay. Nikasimama kwa hasira, si kamwaga ugali, wacha nimwage mboga. Nikasema mama, naona nimekuvumilia sana, lakini unazidi nikaa kooni, unavuka mipaka. Sasa hebu nikupashe habari. Kumbuka simulizi inaitwa Binti Nasra. Ni simulizi ambayo ni nzuri na inaelimisha. Kubwa kilicho bora kichukue na kilicho kibaya kiache.
Keni akaniwahi akasema, naomba nisikize. Basi nikasema hapana, huyu mwanamke wako kaja kwa shari. Toka asubuhi ananipa maneno tu, mbona hivyo? Mimi nimeanza siku nyingi hii kazi, ushawahi sikia nimegombana na mteja au watu wa maduka ya jirani? Je, mauzo sikupi? Kama ana kitu na mimi aseme, sio kunijia na maneno. Keni akamwangalia Mama Junior akasema, Mama Junior, naomba tutaongea nyumbani. Mama Junior akasema, hivi Keni, kwa nini unamuogopa huyu mtoto? Nauliza, mbona kama huna sauti katika ofisi yako? Keni, ila huyo mtoto ana sauti kuliko wewe. Keni akasema, huyo mtoto nimemtoa mbali mimi, nimekabidhiwa na wazazi wake, anafanya kazi vizuri kwa uaminifu, sijawahi ona tatizo lake, ndo maana nashindwa kukuunga mkono Mama Junior. Hivyo kama wataka arudi kwao, ngoja nikamrudishe kwao nilikomtoa. Mke wake akasema, hapana, kuna kitu hapa, sio bure. Mimi nikasema, sikia Keni, mimi naondoka, naacha hii kazi, sitaki kuwagombanisha. Keni akasema, no Nasra, sikia basi jamani, tukaongea. Mkewe akasema, bana we mwache aende. Keni akasema, sasa aende wapi? Nasra akasema, mimi jamani na jamani. Nikasema kwetu, acha hiyo kazi yako afanye huyo mkeo, mimi sitaki shari na huyo mkeo. Mkewe akasema, nenda, ndio hatukutaki hapa, kisirani wewe mfyu. Nikamtazama kwa dharau, nikasema, wewe mwanamke, chunga sana mdomo wako, hunijui sikujui, tuheshimiane. Nikamgeukia na Keni nikamtizama kwa hasira, nikakusanya vitu vyangu, pochi na simu, nikaanza kuondoka. Keni hakusema kitu, alibaki pale na mkewe. Nikaumia sana sana tena sana. Nikaenda kwa shoga yangu ambaye nikamweleza, akasema kaza Keni ashike adabu, maana haiwezekani akae na mkewe tu akati wao anaondoka. Nikasema we, mimi tena najua nimemkamata hapa hapindui. Nikasema shoga yangu, naomba nikae kwako kwa muda. Akasema haina shida. Basi nikaenda hoteli nikabeba nguo zangu zote kwenye taksi, nikaenda kwa shoga yangu. Yeye alikuwa na chumba kimoja tu na mie na mibegi yangu. Chumba kikajaa. Jioni akarudi, tukapiga sana story hapo. Nimezima simu na nilipo Keni hajui. Akamtafuta Wema akasema hajaja. Kesho yake akaenda dukani kwa shoga yangu baada ya kumbembeleza sana. Akaona huruma akamwelekeza kwake nilipo. Mie nimelala zangu. Mlango ukagongwa, nikajua ni shoga yangu. Nikafungua. Nakutana na Keni. Nikafunga mlango kuwa asiingie. Lakini Keni akabaki mlangoni. Akasema, mke wangu, naomba tuongee. Nikasema mimi sio mke wao. Keni, nimechoka na mambo yako mimi. Nimekuwa na tangatanga kwa watu. Mkeo ananitukana, we upo tu, siwezi. Keni akanibembeleza sana, akasema ananipangia, nikasema sitaki. Akanibembeleza sana, nikakubali. Akasema nirudi hotelini. Nikakataa, nikasema nitakaa hapa hapa hadi niwe na kwangu, na sikupi penzi hadi niwe na kwangu. Akasema sawa basi, naomba tukale wote angalau, maana nimekuzoea baby. Nikasema sawa. Nikaoga, nikavaa, tukaenda hotelini. Nikala msosi, nikamwambia niachie gari. Akasema poa mke wangu, nakuachia, ila naomba nipeleke basi kazini. Nikasema sawa. Nilikuwa najua kuendesha tayari, maana alinifundisha mwenyewe. Nikampeleka kazini kwake. Nikamwambia kwa hiyo lini unanitafutia nyumba? Akasema naanza leo, naongea na dalali upate nyumba nzuri mke wangu. Nikasema sawa. Nikaondoka na gari hadi dukani kwa shoga yangu. Akasema he, shoga uko na gari ya baby? Lo, si luwe. Oh, lo. Lo, siluwezi. Nikasema ndio, nataka nizunguke zunguke mtaani niuze sura. Akasema haya poa. Basi nikazunguka naro bila sababu hadi mida ya saa 1. Keni akaja tutoa kula na shoga yangu, tukaenda kula huko. Akasema kuna nyumba imepatikana, ila kesho yeye anaenda kikazi mbali kidogo, atarudi jioni. Nikasema sawa. Akasema utaenda kuiona hiyo nyumba, sawa, ukipenda niambie nilipie. Nikasema sawa. Akasema gari baki nayo, sie tunaenda na gari ya ofisini. Akanipa hela ya kitanda na godoro na matumizi kidogo. Akasema vitu vingine akirudi. Nikasema sawa. Tukarudi nyumbani. Kesho yake akapita kuniaga kabla hajaenda safari, kisha akaondoka. Dalali akanipigia, nikaenda kuona nyumba. Ilikuwa chumba, sebule na jiko pia, choo cha ndani, vyumba vikubwa. Nikapenda mno, maana maji yapo ndani na umeme chini marumaru, na wapangaji tupo wawili tu, na geti lipo pametulia sana. Nikamtumia meseji nikamwambia nimepapenda na hapo nyumba sio bei sana. Akasema basi ninalipia, natuma hela kwenye akaunti ya mwenye nyumba, maana namjua, hivyo nenda akakukabidhi na mkataba. Nikasema sawa. Nikambeba dalali hadi kwa yule mama nyumba kwake. Hapo nipo na gari ya Kenny. Kenny aliwasiliana na mwenye nyumba, akanipa mkataba na funguo. Sikulaza damu, nikapiga usafi fasta kukang'aa, nikafata kitanda na godoro tena cha chuma 5 kwa 6, maana nilikuta vimeshatengenezwa hapo nilipoenda, nikaweka chumbani. Shida mashuka sikuwa nayo na hela ikawa imekata. Nikamtumia meseji kumweleza, akasema andika vitu vyote unavyotaka. Nikasema sawa. Nikaandika, nikarudi kwa shoga yangu, nikabeba mabegi ya nguo, nikabakiza mkoba na nguo chache, nikapeleka. Jioni ishafika. Hapo nikarudi kwa shoga yangu, naye akarudi toka kazini kwake. Akasema twende nikapaone ulipopata nyumba. Sasa si tuna gari. Hapo tukaenda, akasema shoga pazuri bara. Nikasema eti eh. Baada ya kusema hivyo Ikabidi na kitanda kizuri. Nikacheka tu kwa sifa, nilikuwa napenda sana kusifiwa. Basi Keni alinipigia asharudi. Nikamwambia nipo huku, akaja akapaona. Akasema subiri siku mbili mke wangu, nikupe hela ya vitu vingine, ila kesho utanunua mashuka na vyombo vya kupikia kiasi na jiko la gesi, maana najua unapenda kupika. Nikasema sawa baby, asante. Kesho yake akanipa hela, nikaenda kununua hivyo vitu na chakula pia. Nikapanga jiko na kutandika kitanda, maana nilinunua bad hadi blanketi. Basi nikamshukuru shoga angu, nikahamia mazima kwangu. Jioni yake Keni kanitumia message, baby, nakuja kulala hapo leo, jiandae kunipokea mgeni wako. Nikasema sawa. Akasema natuma mtu alete chakula cha kupika, mboga mke wangu upike, sawa? Nikasema sawa, mchele na unga nilishanunua. Nasra anaendelea kusema kuhusu maisha yake. Da, maisha twende nalo, simulizi ni nzuri kwa ajili ya kujifunza. Baada ya muda akaja kijana wa bodaboda akaleta kuku mzima mkubwa, akanisaidia akamchinja. Nikamwandaa na kumpika vizuri. Nikaoga vizuri, nikavaa mtandio unaoangaza, nikavaa na shanga mbili kiunoni. Na kipindi hiko nimenenepa kidogo. Nyashi imezidi kuwa kubwa sana. Kiuno kimekatika hips. Nikalala na nikanga, jicho limelegea, chakula nimeandaa chini maana sina meza. Okay. Wala kiti. Mara Keni alikuja na taxi, maana gari ninayo mimi, nimepaki ndani ya geti. Nikampokea kwa mshamsham na mabusu kibao, kuniona vile tu mlala hewani. Akataka nimpe kimoja fasta, nikasema baby, usiku upo kwa ajili yetu, naomba kwanza ukaoge maji nishakuandalia. Akasema sawa, huku ana nipiga busu mdomoni. Nikamtoa nguo nikampeleka bafuni. Nilishaandaa maji ya moto na sabuni ya kunukia vizuri. Nilimsugua na kumkanda baadhi ya maeneo. Nikamwogesha. Nilikuwa mdogo lakini mtundu, maana nilipenda kuongea na wadada wanaojua mambo wale michaluko mjini. Walikuwa wananifundisha jinsi ya kumshika bwana. Basi baada ya kuoga nikamfuta na kanga yangu nikamkaribisha mezani, japo ilikuwa chini. Chakula nilipika ndizi za kukaanga, zile zimeiva, wanaita mafufu watu wa Mbeya, na kuku nimekaanga na kachumbari, maana ndizi ndio chakula akipendacho. Nilinunua na bia 8 hivi pale nimezipanga, basi tukara kwa kulishana huku tumekaa chini tunatekenyana, mara tucheke ili mradi raha, huku tunakunywa bia. Mara simu yake ikaanza kuita, kuchek ni Mama Junior. Itakuwaje? Ikaanza kuita, kacheki Mama Junior, lakini hakupokea. Akasema vipi, mbona hupokei? Akasema ananikera huyu, ataanza makelele, ataniharibu mudi huyu, achana naye.
Baada ya kula tukaingia kwenye uwanja wa mahaba, tukaanza kuchezeana sehemu mbalimbali za mwili. Alivyonishika kiunoni, akagusa shanga, akaendelea kunitekenya kiuno na shanga, akasema baby, hizi shanga nimezipenda, zinaleta mzuka. Nikasema ni sababu yako baby, nimevaa tu enjoy. Akanibusu, akanitoa mtandio, akasema mai, mwili wako wa kwangu ni kama kilevi, nalewa nikikushika na kukuona. Basi tukapiga mabusu mdomoni. Nilianzisha mchezo, nilikuwa dereva mie, nimekalia usukani naendesha haswa. Nilihakikisha anaweseka na kunipa sifa kibao. Baada ya show nzito tukapitiwa na usingizi hadi asubuhi. Ilikuwa Jumamosi ama Jumamosi. Akasema leo kazini siendi, nataka tushinde wote mke wangu. Nikasema sawa. Kama kawaida, nikaamka nikafanya usafi na kuosha vyombo, nikapika chai. Tukaoga, tukanywa chai, tukapeana kimoja. Babi akasema twende benki mke wangu, mshahara ushaingia. Nikamwambia sawa. Tukawasha gari tukaenda, dereva mie, hehe. Wananikoma mtaani jamani. Siku hiyo nilivaa kikaptula tu kifupi na kitop na laba chini. Nilipendeza kama wasanii wa Marekani. Nywele yangu nimeiachia huko maana ni ndefu hao. Hadi benki akatoa hela ATM. Akasema twende kwa mafundi sofa. Nikashtuka, baby, unaenda kufanya nini? Akasema kununua sofa za nyumbani kwetu. Mke wangu, si unaona tunakaa chini. Nikafurahi sana, nikambusu, tukaenda nikachagua sofa tatu nzuri za watu wawili, mbili na mtu mmoja mmoja. Tukanunua kimeza kidogo cha kioo kikubwa kiasi. Akaninunulia TV flat inchi 24 na kingamuzi na kapeti la plastiki la kutosha sebule nzima. Na chumbani kwangu nilifurahi sana. Akasema bado friji mke wangu, nitakununulia mwisho wa mwezi ujayo. Nikasema sawa baby, asante. Tukarudi nyumbani huku tumepakia vitu katika gari ya kukodi. Vikafika tukasaidiana kupanga, akaitwa fundi dishi, akaweka dishi na kunisetia chaneli. TV ikawa ukutani, aliweka keni mwenyewe ndani, palipendeza sana. Nilifurahi mno. Hapo ni jioni tayari, nikapika fasta, maana jiko langu la gesi japo dogo tu. Tukaoga tukalala huku tunaangalia TV. Nikamuuliza baby, huendi nyumbani? Akasema siendi mke wangu. Nikasema kwa nini? Akasema si nipo na wewe. Jamani, nikajisemea umeaga kule? Akasema sijaaga, mimi mwanamke mjeuri mimi wa nini akati huko na enjoy, acha akae na ujeuri wake. Nikamkumbatia, tukaanza mambo. Nasra anasema yetu furu kupeana raha. Kwenye sofa tulibinjuana kila sofa. Kesho yake nikamwambia baby, nimekumbuka nyumbani, naomba nikasalimie nyumbani. Akasema sawa baby, ila twende nikupeleke. Mimi nitakuwa kwa ticha, ukiwa tayari tutarudi wote. Nikasema sawa.
Tukanunua mchele debe na mazaga mengine tukaenda. Mama na baba walifurahi sana kuniona na mdogo wangu Loveness. Alitaka tuondoke wote, nikawaza itakuwaje, maana anasema ni likizo. Nikamtumia Kenny message kumwambia. Kenny akasema mwambie atakuja weekend ijayo, hapo tutakuwa tumeshanunua kitanda cha chumba kingine. Nikasema sawa, nikamwambia hivyo, akakubali. Basi jioni tuliondoka na Kenny wangu hadi kwangu tukalala. Alikuja na nguo kadha, hivyo kesho yake aliamkia kwangu akaenda kazini. Baada ya Kenny kuondoka, mie nikafanya usafi, nikaoga, nikapumzika. Mida ya saa 4 nikapigiwa simu, namba sifahamu. Nikapokea, akajitambulisha yeye ni mke wa Kenny. Akasema anaomba tuonane, nina shida sana na wewe. Nikasema mimi Nasra. Niliuliza maana nikahisi hajui mimi ni nani. Akasema ndio wewe Nasra, kwani naongea na nani hapa? Nikasema shida gani unaweza sema katika simu? Akasema wewe ni mwanamke kama mimi, naomba tuonane tuongee. Mbona hujiamini mtoto? Na kuomba tuonane tuongee. Jibu ni moja. Je, Nasra ataweza kuenda kuongea na mke wa Kendrick ama Kenny? Ama Nasra atakataa wito wa mke huyo? Ama Nasra atamshirikisha Kendrick kabla hajaenda kuonana na Mama Junior? Langu ni kukutakia uwe nami katika kipande cha pili. Tuwe wote, hakikisha una subscribe ili uweze kupata notification pale simulizi itakapokuwa imepostiwa. Asante sana.